Ya Rasul Allah, Ya Habib Allah, Ya Rasul Allah, Ya Habib Allah. जग सारा नूर नूर है, जग सारा नूर।
Nachukua neno kwa niaba ya umoja wetu wa Lille. Kwanza nashukuru sana kuona mmejitokeza kwa mapenzi yenu mkafika hapa ili tumsapoti ndugu yetu Bwana Nahimana Ayubu kwa jina la maarufu Bwana Rooney. Kwa kweli tuko hapa kwa sababu ya kumsindikiza, sisi hatukupata fursa ya kwenda kilioni kwa siku ya jana kwa sababu ya makazi na kubanwa. Sio kama tumpendi ndugu yetu, ndugu yetu tumeishi naye vizuri hapa, alikuwepo na sisi, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi yetu. Sasa tuko hapa, nadhani tulijaribu kuunda kundi ili tuone kama tunaweza kusapoti ndugu zake wa karibu ambao wako Nantes. Tulijitolea kiasi ya uwezo wetu. Kwanza nitaka kuwashukuruni kwa sababu mlionyesha mapenzi makubwa sana. Leo tuko hapa, tuko na kiongozi wa hii kamati na ndo atakuwa na neno likubwa sana la kuzungumza. Na Yesu mwingine ni kaka yetu kaka Mosi, na ndo mkubwa wa jiji hapa. Lakini kabla tujampa neno atutilie ratiba yote ya mambo kisi atakavyoendeka, nilitaka kurudi tena nyuma kidogo niwakumbushe ndugu zangu, kama kuna umoja masisi alikuwa bado hajapata fursa ya kuleta mchango wa kusapoti familia akawa amekuja nao leo, basi ndio fursa ya kutoa. Tuko na mweka hazina wetu hapa Bwana Mapigo yuko anachukua chukua, kwa sababu tunajua kama kuna wengine walikuwa makazi wa kupata fursa kufikisha huo mchango. Ndio maana tukaacha hii siku na tukaomba familia ituwie radhi. Baada ya kikao cha leo tutakamata safari kujielekeza Nantes. Sasa mimi sitaki kuwaisha maneno mengi, acha nimkaribishe kaka yetu mwenye na ratiba ya hiki kikao cha leo ili atufikishie mawili matatu. Kwanza, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngoja nikupe microphone. Unaitia aje kaka?
Sio virefu, acha nikashike mkono.
Au shika tu.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kuona tumejumuika sote, ni neema za Mwenyezi Mungu. Hakuna aliyotoa rushwa kufika hapa au kwa siku ya leo. Wandugu zetu aiza wazazi wetu walitangulia na sisi tungali tunapumua, ni neema kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu alitujalia neema kubwa sana. Katiba ya haya maandalizi au ya kikao chetu au kukusanyika kwetu kwa sisi ni kwa jumla nia na mazumuni ya kukusanyika hapa, tunajua ni kwa nini, malengo au na huyu umoja wetu, ila sina nia ndefu ya kuweza kuingia kwa kugusia sehemu kubwa. Tunajua utamaduni na mila za Kiislamu, tunapaswa kuanza kwanza na jina la Mwenyezi Mungu, Qur'an tukufu. Tuna msimamizi aiza, tuna representa wa kwetu kama vile shehe wetu hapa, lakini hatuwezi tukampa na nafasi shehe wetu kwa hivi sasa. Tunamwanzisha, tumemwona ndugu yetu mgeni wetu Sheikh Kudra amekuja. Tungelimuomba Sheikh Kudra kwa nia kubwa sana atupe mlango wa watu waweze kufarajika, wajue nini neno linaitwa mauti. Mauti ni nini na tumetoka wapi, tunakwenda wapi? Huyo ni mlango atakuja kutufungulia.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Awalan, naweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, yeye na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakaofuata mwendo wake mtume. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote kwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Maashara alhadirina, watukufu mliokusanyika siku hii ya leo hapa, kila mmoja anafahamu na kujua kwa nini tuko hapa siku hii ya leo. Binafsi inanirudisha miaka 5 nyuma au misita, katika huyu huyu mji wa Lille kwa mzee wetu Bwana Sholde Allah muhifadhi. Ilikuwa mwezi wa Ramadhani, pakaandaliwa iftari. Katika iftari hiyo tukawa tumekusanyika baadhi ya vijana, wengine walikuwa hawajaja, lakini klipu mimi niko nayo. Nikazungumzia, ilikuwa mwezi wa Ramadhani, kuhusikana na kibri, lakini mwisho tukazungumzia kitu cha umauti. Nikasema iko kauli inapitaga hapa Ulaya, wanasema watu wakifikaga Ulaya hawafagi. Watu wengi tukifika hapa Ulaya hawafagi. Mtu amekaa anamwambia mwenzake, anamuuliza wewe unaonaga vilio hapa? Asema kweli hapana. Hili jambo ni ukweli kweli. Akauchukua huyu mpira akauhamisha Afrika. Lakini Afrika mimi naona kuna watu wanazikwaga wangaliki hai kweli. Akafanya comparison ya hapa, maana yake watu hawafagi, Afrika watu huzikwaga hai. Siku hiyo nikazungumzia kitu nikasema misiba ipo, lakini huenda haijatupata, haijatufika kwenye kominote ya kwetu. Miaka 5 lile neno linarudi. Wallahi nina hofu ndani ya moyo wangu, nina uoga ndani ya moyo wangu. Usiwi ndio ule mlango sasa Allah ameufungua kwenye kominote yetu. Nina hofu isiwi ndio ule mlango sasa Allah ameanza kuufungua, tuanze sasa kuonana sisi wenyewe. Kudra inna lillahi wa inna ilaihi. Simtolee mtu mfano, mimi mwenyewe. Kudra inna lillahi wa inna ilaihi, tulikuwa naye pale, alikufa. Aliyetamani kwamba atafika kesho, aliyekufa leo alijua kama kesho atafika. South Africa kuna vijana wawili tu hapa, picha zinasambaa, walitoka asubuhi, wameenda sehemu, wameikaa migawani, papa maiti zimelala. Walitarajia kwamba tutarudi manyumbani usiku tukafanya shughuli zetu, tukalale, tukafanya maisha yetu. Mimi na wewe tunatarajia nini? Hivi kuna mwenye ana imani kwamba akitoka hapa ataenda nyumbani afike? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mathalu alladhina hummilu at-taurata thumma lam yahmiluha. Mathalu alladhina hummilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfar. Bi'sa mathalul qaumi alladhina kadhabu biayati llah wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mathalu alladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha, mfano wa wale watu ambao walikibeba kitabu cha Mwenyezi Mungu, walisoma kitabu wakapata mawaidha, thumma lam yahmiluha, walifanya wakasoma, lakini kuutendaji kazi wa kile kitabu cha Mwenyezi Mungu na yale ambao waliyajua wakayapuuza. Kamathali lhimari yahmilu asfar, ni mfano wa punda imebeba mzigo mgongoni, haijui kitu gani ambacho inachokibeba. Kisha Allah akamalizia akasema bisa mathalul qaumi alladhina, huyo ni mfano wa wale watu ambao la yahdi alqauma adh-dhalimina. Mwisho wa aya Allah anasema hawezi kuwaongoa watu mfano kama vile hao. Allah kaendelea anasema qul ya ayyuhalladhina hadu in za'amtum annakum awliya, enyi ambao mnajidai kwamba mmezibeba imani. Kila mtu hapa anadai amebeba imani, ni Muislamu mzuri, au kila mtu anajua ameamini kwenye imani yake, ni pratika mzuri kwenye imani yake. Qul ya ayyuhalladhina hadu in za'amtum annakum awliya, mnaona kama nyinyi ni wema, kama nyinyi mnaona kama mko mwema, fatamannaul mauta, basi tamanini kufa. Kama nyinyi mnaona kama mko wema, basi tamani kufa. Ukitaka ujione kama we ni mwema, kwa sababu kila mtu hapa anajua jana nimefanya nini, juzi nimefanya nini, hapa na hapa na hapa na hapa nifanya kitu gani. Kama wewe unajiona kama wewe ni mwema, tamani kufa. Lakini Allah anasema wengi kati yetu tunajua madude tumeyabeba.
Mwenyezi Mungu akuishia hapo akasema kwamba wala yatamannaunahu abada. Sote hapa hakuna mwenye anataka kufa, sote hakuna mwenye anataka kufa. Maana yake tuko waongo na Allah na Mola wetu. Anayekaa vizuri na Mola wake yuko tayari hata leo Mwenyezi Mungu akimchukua anasema mimi niko tayari kuonana na Mwenyezi Mungu, najua niko vizuri. Napotaka kufikia ni wapi watukufu wa Islam? Allah anasema qul, waambie Muhammad hao, qul, waambie innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Hata kama watu hatutaki kufa, lakini tujue hicho kifo tutakutana nacho tu. Hatutaki, lakini tunajua hicho kifo tutakutana nacho. Lakini maneno ya Mwenyezi Mungu mwisho anasema summa turadduna ila alimil ghaibi washahad fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Wote sisi wote hapa tutakufa, lakini cha ajabu Mwenyezi Mungu anasema na kila umoja atalipwa kutokana na yale aliyoyatanguliza kwa Mola wake. Vijana wenzangu, tuache kughafilika na huyu uhai, tuache maasia. Hakuna kitu ambacho mimi huu mji nimeupigania zaidi ya miaka, hakuna kitu kinaniumiza kusikia unafika fasi mtu anakutolea mfano lile walevi, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wanakuwa wanaorganize vitu vyao, wanaweka mapombe, watu wanachanganya, la ilaha illa Allah, subhanallah, subhanallah. Huu ni mfano kijana mwenzetu ajaoa, tumempeleka, waliompeleka jana walimuona amekaa siku ngapi morgue? Takriban wiki, takriban wiki. Hatujui aliyofanyika kule alifanyika nini. Walipompeleka kule kwenye ile nyumba yake, tunafikiri iko kwenye hali gani leo, nzuri au mbaya? Hakuna kitakachomtetea kule isipokuwa ni matendo ambayo alitanguliza mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi kama tumekusanyika hapa, hili liwe ni leso kwetu sisi, kwa yule ambaye ni kijana mwenzetu, rafiki yetu, ndugu yetu, tulikuwa naye, tumempeleka. Nizungumzie kwa hii hali, ni kama tumempeleka kwa mikono yetu sisi. Kwa hii hali hapa ni kama tumempeleka hivi, ni kama tumempeleka, tumemwacha mahala pake ambapo alipolala. Kama hili halijakuwa leson, kukutana tu hapa hivi, tuko tunamzungumzia Ayubu, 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 Ayubu. Mimi namjua Ayubu tokea Mayotte, wakati wanafika pale kwenyewe alikuwa anapanga, ndio kwenyewe na mimi nilikuwa naishi mpaka amefika hapa. Anafika siku za nyuma na nje, nilikuwa najua Ayubu, mbona simuonagi hivi? Nikajua tu ni zile hali za watu Waswahili bana, mimi sitaki kuchanga changa na Waswahili, nikafikiria hivi, lakini nakuja kusikia kumbe alihamaga Nanti. Lakini siku za nyuma pajapita mwezi nilikuwa namfikiria, nikajua tu ni yale mambo tu mtu anasema ah, mimi sitaki mtu kuonekana kwenye Waswahili jamii. Na hizi ni kauli mbovu mbaya na chafu, tuzipige vita. Mtu kusema kwamba mambo ya Kiswahili Kiswahili, mambo ya Waswahili Waswahili, tupige vita. Sisi ni watu gani hao? Sio hao Waswahili, ni sisi hao Waswahili. Jamani, sasa tuko Waswahili, tumekutania hapa hao Waswahili. Kila mtu anajua kwenye alitoka Bwiza, Jabenya, Kabiga, wapi na wapi, si wale wale Waswahili. Jamani, kifo cha Ayubu kitufanye tuweze kubadilika katika maisha yetu. Bila shaka hiki kifo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna kitu ambacho anaita ni indhar, onyo. Anaweza akaipitisha onyo kwa mtu fulani ili sisi kesho tutizame. Nimalizie kwa kauli fupi na dua miongoni mwa dua ambazo katika watu walienda kutembea makaburini. Kauli yangu fupi ya kwanza nimalizie kwamba ikiwa kama hatukutaka kuona kwa wenzetu mawaidha, basi tujue kama kuna siku wewe ndio utakuwa mawaidha wengine. Ikiwa kama haukutaka kuona kama Ayubu, nende kwa jina, alikuwa ni mawaidha kwetu leo hii, basi sema kwamba kuna siku mimi ndo nitakuwa mawaidha kwa wengine. Tutakusanyika hivi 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 hapa, tutakuja tutasema fulani tulikuwa naye, hizi klipu zitabaki, tutaashiria pale kama juzi alitutumia RSDP ni nini, wamemwashiria pale juu, ndio huyu hapo, silikuwa naye siku ile.
Tayari kasha tutoka, tunabaki tu tunaandika R sijui RP na wengine hivyo hivyo. Sisi wote kila mmoja kwa siku yake, kwa nafasi yake, tutakuwa tunakusanyika hapa hapa. Lakini mazingatio ni nini? Sio kuja tu kufarijika tu hapa tukutane tuongee bishe. La, la, mafunzo kila mtu atoke hapa ajue fulani kama alikuwa ni mawaidha kwetu, ametangulia, kesho na mimi au mwingine atatangulia, na mimi nitakuwa kama yule ambaye alitangulia. Mmoja katika watu alikuwa kwenye safari, akaingia msikitini akalala. Alipolala watu wakaingia, wakaamsha tu, wakaamsha, wakasikia sala jeneza, sala jeneza, sala jeneza, sala jeneza. Akaamka tu akaenda kutawadha. Alipomaliza kutawadha akasogea pale naye akasali sala ya jeneza. Walipomaliza kusalia sala ya jeneza wakashindikiza, ni mgeni katoka nchi huko, kafika sehemu msikitini tukaikaa, anaona watu wanaenda kusalia sala ya jeneza na akaenda. Akafika pale makaburini, amaliza kuzika, watu wanatawanyika tawanyika, akainua mikono akasema, ya Rabbi, e Mola wangu, nakuomba Mola wangu, mtizame kwa huruma huyu ambaye tunamleta ni mgeni kwenye sehemu hii ambayo amelala. Ikiwa kama Mwenyezi Mungu ugeni wa dunia tu, mimi natoka hapa na safiri hapa kwangu ni mzito, vipi huyu ambaye ni mgeni mbele yako? Na Mwenyezi Mungu mrehemu na umsamehe. Kisha akatoka zake, wakarudi mpaka pale msikitini, wakarudi wakalala. Akapitiwa na kausingizi kadogo, akaja kuonyeshwa ndani ya usingizi wake, wanamwambia dua yako ambayo ulimuombea yule kwa kutumia neno la ugeni na kutia ukarimu wa Mola mbele yake, ule ugeni wake na ukarimu wake pale, Mwenyezi Mungu amemsamehe madhambi yake yule mja. Dua, dua, dua. Na hakuna kitu ambacho tunaweza kumfaa Ayubu kwenye yuko leo. Sisi wote hapa hakuna kitu tunaweza kumfaa, hakuna, isipokuwa tunaweza kumfaa kwa kitu hiki kimoja, kimoja tu. Sisi wote tuseme tu Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu waafihi waafu anhu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ndio zawadi tulimpelekea. Afwan.
Naam. Shukran sana Sheikh Kudra, alhamdulillah rabbil alamin. Wa ndugu zangu nazo wamefarajika mengi sana. Dunia hii situdanganywe wa ndugu zangu. Dunia au jua, dalili ya hiki kitu kiliyotokea kwa ndugu yetu aliyoitwa, kwa watu wenye kuwa na nidhamu, tungelijipa mfano. Unaonena haya majani kwa siku ya leo yamekuwa haya majani, na ndio jua linawaka, pakiwa baridi kiwinta yote yanakaukaga. Ni dalili za macho yetu tutizame, au nafsi zetu, tuache yale ya kujiweka ndani ya roho, ninajiweza au nina ufahari, sintoondoka, nimjengee wengine husuda, nimjengee wengine nongo lisiokuwa lenyewe, nimwekee chuki kwa fulani. Wa ndugu zangu, tubadilikeni kwa ajili ya haya mawaidha tunapata hapa.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifa kamilifu ni zake Allah, rehma na amani zimwendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na masahaba zake na watu wa nyumbani kwake na wale watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah awe miongoni mwetu. Ndugu zangu Waislamu, Mzee Mosi, Sheikh Kudra, kama nitakuwa nimewakwaza mtanisamee. Nilikuwa naomba ndugu yangu Sheikh Ibrahim aje hapa mbele na waombeni tafadhali. Sheikh Ibrahim, njoo hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Suratu Nisa, anasema inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi Waislamu kama Waislamu kurudisha amana kwa watu wao. Na tukisikia neno amana sio pesa tu. Amana inaweza kawa kauli, amana inaweza kawa ni uongozi, amana inaweza ikawa ni yani inaweza kawa ibada. Amana iko aina tofauti sana. Mzee Musa alisema kuwa mimi ndo representa wa Waislamu hapa kwenye, yani kama imamu. Wakati walifanya uchaguzi mimi sikuwa, samani kidogo naenda kinyume na malengo ya siku kusanyika hapa, lakini ni kama fursa mimi naipata, nataka niweze kuzungumza hili jambo. Nilikuwa Afrika, nilipigiwa simu, niliambiwa kama wewe utakuwa kama Umoja katika washauri kwenye mambo ya dini. Lakini wakati nilichaguliwa waliniambia pana mwenyeko juu yako ambaye ni Sheikh Ibrahim. Akitoka Sheikh Ibrahim unafuata wewe. Waislamu, samahani kwa kweli kama nitakuwa nimewakwaza kuzungumzia hili jambo. Lakini nimetaka niwaombe Waislamu. Sheikh Kudra amezungumza mengi kuhusu kifo na mengi mmeyasikia. Kwa sababu wanasema khairu kalami, maneno mazuri, maqalla wa dalla, ni machache na yenye kueleweka. Nikisema na mimi nirudie ni washauri kuhusu kifo, Sheikh, itakuja kusababisha na ile ya mwanzo kusahaulika. Mimi hata nizungumzie kitu kimoja Waislamu. Mimi kitu nataka nizungumzie ni atihadu, umoja wa Waislamu. Uwe Muislamu, uwe aidha dini nyingine, umoja ni silaha ambayo tunapaswa kuwa nayo sisi watu wa hapa Lille. Tunapaswa kuwa na umoja. Tofauti za dini zisitufanye sisi tukawa mbalimbali. Waislamu, tumeona mfano leo kwa ndugu yetu ameondoka. Mmeona hali ambayo imejitokeza katika kuandaa mambo yake. Siko, yani sita kritike, lakini nafikiri kila mwenye akili aliona hali jinsi imeendeka. Haya yote ni kwa sababu tumekosa umoja wa Waislamu. Kuzungumzia kifo ndio yalikuwa malengo ya mimi kuzungumzia kuhusu kifo, lakini kutokana na hali imejitokeza kuanzia ndugu yetu aondoke, ili nilazimu nigeuze niseme bwana, mimi nikipata nafasi nitazungumzia hichi kitu. Wallahi tunahitaji umoja. Na kama ni ibada Sheikh, kama mko mnafanya mnatufunza sisi Waislamu ama wale ambao si Waislamu wamkurubie Allah, basi wafunzeni pia, mwambie kama kuwa na umoja ni miongoni mwa ibada. Hicho kitu inabidi mkiandalie darsa, mkifunze vizuri watu wakijue. Tunapaswa kuwa na umoja kidunia kwa kuitafuta akhera ili tufike, tunapaswa kuwa na umoja Waislamu. Tankia hatujakuwa na umoja hatutafika fasi. Allah ametuambiaje kwenye suratu Ali Imran? Anasema wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni kwenye kamba hii moja, wala tafarraku, wala msitafarukiani, msitengani Waislamu. Kuna misingi ya kumtenga mtu, kuna mambo ambayo mtu akifanya, kuna misingi ya kumtenga mtu, lakini maadama angali anafanya juhudi za kuwa na sisi, inabidi tu Sheikh tupeane dharura. Ili neno wallahi mwende mmelizingatia. Ujumbe wa leo ndugu yetu mdogo wetu Muhammad ametuambia tupeane dharura. Waislamu, Black G muona yako unafanya, mimi na yangu, Sheikh Isa na yake, ula na yake, Sheikh Ibrahim na yake, huyu na yake. Bali insanu ala nafsihi ish basira, kila mtu ndo anajua cha kiko nafsi yake. Kuna zambi ni za dhahir, kuna zambi ni za siri. Wallahu a'lam, Mungu ndo mjuzi zaidi. Lakini mapungufu yangu, mapungufu ya mapesa yasitufanye mimi na yeye tukakosa kufanya kitu kimoja. Tuko tunazaa watoto wako wanakuwa, tunawatengenezea mazingira gani? Tunawatengenezea mazingira gani? Inabidi tupaswe, namkosea leo shehe, namkosea kesho tifu, tuombane msamaha. Tukiwa na umoja, tumeandaa uongozi utatukaza chini. Eh bana, wewe kitu umemfanyia Vershabe sio kizuri, tumewaita fasi moja turekebishe hili jambo. Kama ni kwenye mambo ambayo yanahitaji pesa, tunakuwa tushaga jiandaa, tumeshaga weka hela, yatatusaidia biidhnillahi jalla wa ala. Waislamu, mimi sintokuwa mwenye kuzungumza mengi kwa sababu kama gisi nimesema mwanzo itasababisha msahau na ile nimeongea mwanzo. Lakini cheni nataka kuwashauria kwa siku ya leo, Waislamu, kaeni chini, wakubwa zetu, mama zetu, dada zetu, mkae mlifikirie hili jambo la kufanya umoja. Huyu umoja ni wa jamii. Sisi Waislamu tuna kamati yetu hapo, ni en tant que musulman. Sijui zingine dini la wewe unaweza kuwa kuna yao hivi, hiyo mimi sizungumzii hiyo, wala sizungumzii association wala sizungumzii nini. Huu ni umoja sasa, kama en tant que être humain lazima tuwe na umoja. Kesho likitokea jambo, sitaki kujua huu ni mlevi, sitaki kujua huu ni hivi, hayo Mungu ndiye atatuhukumu. Lakini maadamu iko kwenye jamii yetu, tunajiandaa aje kwa yule mtu ambaye kwenye jamii yetu, tumemwandalia mazingira gani? Alafu sasa kama ana kamati, kama ana nani yao ya Waislamu, sijui Waislamu wa dini, haya ni wengine Waislamu leo watakuja watafanya yao. Kama wana maassociation hiyo branch association itakuja tafanya yake. Lakini kama sisi kama Waislamu, sisi kama Warundi, jamii moja, tumejipanga aje sisi pakitokea jambo? Ndio ujumbe wangu wa leo yo. Kwa hiyo yule ambaye nitakuwa nimemkwaza kwa maneno yangu naomba nisamehe, kwa sababu naona kama nimeingiwa na kajazba kidogo, lakini naomba Mungu nani, naomba mnisamehe kwa kweli. Ya, Sheikh, na samani lengo la kumleta Sheikh Ibra hapa kama sisi nilikuwa nimesema, huyu ni shehe mwenzangu, nishamwambia asinitengi kwenye masala ya dawa. Sheikh, usizidi. Usizidi Sheikh. Usizidi. Mtume alisemwa mpaka fanya, fanya. Fikisha che utaweza. So usikie kitu kidogo Sheikh, mimi nakuja kukwambia mbele ya watu wanasikia. Sitaki jini shaona palile tunakuwa na mambo ya tunakuza ugonjwa Sheikh. Hatuwezi tukakuza ugonjwa. Sheikh, wewe ukipata nafasi fikisha chenye umefikisha, chenye umepokea.
Alafu mambo ya kuongoza, Allah ndo anamuongoza mtakaye. Lakini kama unajua kitu kitajenga, kama mimi leo nilikuwa na dukuduku langu nasema ile jambo la kujenga umma lazima nilifikishe, na najua ujumbe umwafikia Bwana Pascal, mlifanyie kazi ile jambo. Kwa hiyo na wewe usikae nyuma shehe, wewe ndio imamu wa lile, nimekukuta hapa kwenye mlango wa dawa, inabidi uendelee hata kuzira shehe, njoo upambane kwenye huu mlango. Sheikh Kudra, kaa naye chini umwambie. Wabillahi tawfiq, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Penda tujipe pole kwa kumkosa ndugu yetu. Alafu jambo la pili kuipa pole familia ya marehemu. Nadhani ni ndugu yetu, tulikuwa naye, tulimpenda zaidi, ila Mwenyezi Mungu alimpenda, tulimpenda ila Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi. Kingine watu kupeana dharura, mambo mengine watu kuyapuuzia, kwa sababu kuna jambo tu litafikia litatukutanisha na utofauti wetu wote. Mbona leo tuko hapa? Kwa nini? Kwa sababu hili jambo linatuhusu sisi wote. Jameni, tuwe kitu kimoja. Vile vile hapa bado tuna tatizo. Leo alhamdulillah Rooney ndugu yetu ametutoka. Tushukuru kwanza, alikuwa yuko na familia. Familia iliweza kujipiga piga juu ya kuweza kumzika. Sasa tuulizane sisi hapa, kesho tukiondokewa na mtu wetu hapa tunafanya aje? Kuna mtu yuko peke yake hapa hana familia, tunafanya aje? Tunamzika aje? Kwanza tunashukuru kwa kuona mmejitolea michango, lakini hiyo michango tulitoa inatosha kumzika mtu? Haitoshi. Sasa tunafanya nini sasa? Jamani, hii ni message, hii kifo cha Rooney ni message hii. Nadhani mimi ni kiongozi wa Waislamu na niko na kamati yangu ya kunisaidia. Ila kaka, kuna kigega tunacho. Kwa hiyo mtu kesho asifariki au ikitokea tukapata kilio mkasema bana, uongozi ulishindwa kumzika mtu, hatutaweza kumzika mtu, hatuna kigega. Hatuna kigega. Kwa hiyo cha kufanya ndugu zangu, kwa kusema tuweze kujipunguzia mizigo, tujiandikisheni kwenye mazishi ya heshima. Ni euro 5 euro par mois. Ukifa unazikwa. Sisi hizi mbili mbili zetu tutachanga kwa kuandaa chakula, vitu gani, au kama kuna tatizo kidogo, lakini euro 5,000 kuzieneza ni vigumu. Hapa watu tunameishi, tuko na maproje. Mtu yuko tayari aemee tu chakula, alipe nyumba, akae konti yake ino iko mwe, basi ye kifo akihesabu hahesabu kufa. Eh bana, konti iko mwe, iko bien, yeye anajua nishaemea, nishalipa nyumba. Kifo wengine watasumbuka huko. Kwa nini tusiprofite hiki kitu chenye kimekuja? Unalipa 5 euro, kesho ukifa wanakutolea 5,000, 6,000, 7,000, wanakuzika. Jameni, umoja wetu wa Waislamu hapa hatuna budget. Kwa hiyo kitu tawaombeni kwa wale wenyewe walikuwa hawajajiandikisha, tujiandikisheni kwa sababu kesho tusibebi lawama. Hiki kilio ni funzo kwetu. Mimi sitokuwa na mengi ya kuongea. Nitamalizia kwa na kuambia nashukuru kwa wale wote waliweza kuchangia ndugu yetu. Najua na kuna wengine kuweza kuchangia ila walikuwa na nia ya kuchangia ila uwezo wa kuwaruhusu. Kitu tunatakiwa kufanya, kwa sababu tungelikuwa tu kitu kimoja. Sisi hapa mtu akifa lazima tungemzika. Kwa nini? Kama tungelikuwa kitu kimoja, tunaweza kushindwa kumzika mtu hapa? Haiwezekani. Lakini umoja hapo umeshatushinda. Tufanye nini? Hilo ni swali. Kwa nini tunashindwa aje kufanya umoja? Tunakosa jibu. Tumejitahidi kwa tukafanya umoja, tukafika mbele tukakwama. Sasa mimi nadhani tujifunze kwa hiki kilio, kwa sababu tujue kila mtu, yani kila mtu anaweza kaondoka kwa wakati wowote ule. Ule ameondoka, Alikuwa kuna maproje mengi, alikuwa hana taarifa ya kufa. Sasa mimi naweza nikasema jameni, kama hatukushtukia hapa, kesho jameni, mimi natia mikono juu, mimi ni mkubwa wa Waislamu, sitaki kubeba lawama. Mote mko preza Umoja wa Waislamu wa Lille, hatuna kigega. Tutachangisha hizi hizi mbili mbili tatu, ikipatikana 1000 tutatoa hizo hizo. Kumbe kila mtu ajeanze kujichangia, bado iko hai. Tuna uwezo tena, tuna uwezo mkubwa, tuanze kujichangia tungali hai. Mimi ndo neno langu la kumalizia hilo. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shukrani sana, nawaza umesikia wa ndugu zangu. Kuna maneno matatu ni mazito kwetu ila kuyatekeleza tunashindwa. Kuna maneno matatu ni mazito kwetu ila kuyatekeleza tunashindwa. Hii bahari ya kutoka nchi zetu tuliotoka bila kutaja jina, narudi kule kule, hakuna aliyompa rushwa Mwenyezi Mungu kupita ile bahari kuingia Mayotte, kutoka Mayotte kuja hapa. Ila kuna watu waliuzisha parseli, kuna watu walifanya gisi yote, kuna watu waliamua familia kugawanya na familia wapate sumni yao wauzishe waje Ulaya. Mafanikio ya Ulaya nini? Tulikuwa tukiyasikia kwenye telefoni, ukimpigia ndugu yako simu iko Ulaya unaona hapokei, unajua huyu mtu anajifunika hela bwana, hataki kunisikia, ananidharau. Kumbe magumu, tulipoingia kwenye uwanja tuliona yale yote kwenye simu. Ule umoja wetu ni nini? Umoja wetu ni kitu gani? Kuna neno alizungumza Sule ya kusema hatuna kigega, aiza Waislamu au wasiokuwa Waislamu. Wallahi tunatia aibu. Hilo kile kitu kinaitwa inyo, unasikia ni kitu gani tukafanya hivi? Kweli tukijitizama sisi, tuache ubanizi na nafsi zetu, tuache kujikogotea. Mnisamee ikiwa nitazungumza kwa jazba au kuwagusieni. Asilimia wa vijana wote hapa wanatumika, tusendi kwa akina mama. Asilimia wa vijana wote wako hapa wanatumika. Hija na societe na amefungua sijui sheni ya televizio na waza kwenye YouTube. Sawa? Hivi ataweza kakosa euro 100 au euro 50 kumchangia ndugu yetu aliyoitika wito leo? Natolea mfano. Kwa nini? Ni ile kujibania, ni kile kitu cha kujibania. Ila tungelikuwa hatujibanii, tungelionyesha ule umoja wetu. Maiti akiitwa euro 100, wallahi tutamzika mtu hapa na tutabakiza kitu cha kuweza kujisaidia. Ila kila mtu anajitolea euro 10, euro 5, euro 20. Tutafika kwa ndugu zangu. Mfano wa hiki kitu ni sisi wanaume kwanza, wanawake ndio tunaendesha. Tutapoonesha umoja wetu sisi, wallahi hiki kitu tutakipiga vita. Kwanza tuwe kitu kimoja, tujitolee kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini sadaka zinatoka kila mara? Kwa nini mnajitolea zakati fitr? Kwa nini mnajitolea sijui ya huku na huku? Mtu barabarani unampa, ila ndugu yako anaitika, hamuoneshi zile nguvu. Maiti akitukuta hapa sisi wenyewe hapa lile euro 3500 kumzika mtu, uje na euro 5, euro 10, itatusaidia nini? Leo kwa huyu mkuki, kwa nguruwe, kwa mwanadamu mchungu. Hiki kitu anakirudiaga kila mara, sio inyo kwa Waislamu, iwe na kwa wale wasiokuwa Waislamu. Maana kwa wale wasiokuwa Waislamu ni watoka Burundi, malalamiko yatatujia na sisi kama gisi leo na wenyewe wanapata malalamiko. Umeshaona bana, tukiwa tuko kitu kimoja, tunajua mliste yote ya East Africa Sport de Lille, umoja wa Waislamu, tuko watu 50 au tuko watu 100, tunaweka utaratibu. Mtu anafariki euro 50 50, mtu anafariki kofia inapitishwa eba nafatu euro 50 kwa kila mtu, au mapigo euro 50 kwa wallahi, tutamzika yule mtu na itakuwa ni sadaka bora, itakuwa ni sadaka ya malipo huko pene tunakwenda, lakini hatuna. Na nisikia ndugu zangu Waislamu, tuonesheni mfano kwa hiki kitu, tuonesheni mfano kwa hiki kitu. Paskali alifiwa, tulienda kumtembelea. Yule kijana Alexi alifiwa, tulikwenda kumtembelea. Rama Mbembe hapa alifiwa, tulikwenda. Dada yetu Dalila tulikwenda. Lakini tulipokuwa tunakwenda na sheria yetu ya dini au mlango wa dini unatuambia unapomwona mfiwa unapaswa kumbebea chochote.
Lakini leo tumebadilisha dalili, tunapokwenda kwa mfiwa tunakwenda kupiga story Barcelona na Real vimekuwa vipi? Umeshasikiliza bana, huko ni aje hivi? Tutubadilikieni wa ndugu zangu, na waombeni, na waombeni. Ikiwa tutatoka hapa tumekubaliana, wasiokuwa Waislamu na Waislamu, wallahi maiti haitotusumbua hapa, haitotusumbua, ila ni zile korosho tu tunazo na yale matukufu tunayo. Bana, mimi niko na watu wangu watatu bana, hawataniambia kitu. Tuvuteni hivyo vitu vitutoke umasikio. Mayote zamani ninarudi, tulikuwaga na umoja, lakini leo hapa naona kama ni ibilisi imetukuta hapa, sijui ni kitu gani. Haya makundi makundi, mtu anajikogotea watu watatu huku hivi, wengine wanne huku hivi, mtu anakuja kunukuliwa. Bana, Lebo ni mtu mbaya, na mimi rafiki yake nafika na kuwa na kitu kibaya, sijamjua ubaya wake au sijui uzuri wake, natengeneza tu beef. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maswahaba, yote alikuwepo, hivi vitu havikuwepo. Sisi ni wanadamu, tubadilikeni wa ndugu zangu. Je, tuko tayari tuwe kitu kimoja? Waislamu, narudi tena, na wasiokuwa Waislamu, mko tayari tuwe kitu kimoja? Abiba, acheni sauti tuongee. Mko tayari? Sijasikia sauti. Na wakina mama niwasikie. Tuwe kitu kimoja Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mko tayari tuwe kitu kimoja? Kuna kitu kimoja cha ufanatisme. Bana, nifate vizuri, ni vitu viwili tofauti kwenye malengo nafikia eko. Uelewe Kiswahili na wewe ni Mswahili. Kuna wale bana, tuko tayari, tuko tayari kisambla, ila tuwe tayari kwenye shida na raha. Ndio fasi nafikia, tuwe tayari kwenye shida na raha. Mtu wote akiwa na kilio tujimtupe eko. Je, tuko tayari? Ndio malengo yangu. Na yale mabadiliko wa ndugu zangu, nani asiyotumika? Bana, kuja. Unapokuja hapo umelipa nauli ngapi? Kwa kuja hapa euro 100. Eske hii euro 100 ulikosa cha kufanyisha kule? Kwa nini uliitoa? Sasa kwa nini kwa sisi hapa hapa tunatumika? Hata ukipokea euro 1000, ukitoa euro 50 au 100 utabadilika nini? Wazee, samaneni, kila mtu na kile Mungu alimjalia, ila nataka kurudia kwa hiki Kiswahili. Euro 10 10 wa ndugu zangu, tuitoweni katika fikra wa ndugu zangu, tujengeni umoja. Euro 10 10 tutoweni, mkiona barua inawajia au sauti inawajia, toweni hata 50 50. Huyu kijana njoo hapa. Huyu kijana ana miaka mingapi?
Ana 23.
Sana 23. Miaka yake 23, mfano wake kidogo. Aliposikia kilio, wallahi alitoa euro 50. Kwa nini alitoa ile 50? Si ni roho ya mapenzi? Kwa nini sisi watu wazima tunatumika hatujifikiri euro 50? Tuitoe na sisi wa ndugu zenu. Wallahi tukitoa euro 50 50 hakuna tutazika maiti na tutaigomboa. Ni ile hatuna mapenzi. Naam? Ukitoa ni sadaka na ni umoja. Sio hela eti inatolewa kila siku. Maana ikiwa na siku moja nimemuuliza Abdulhamid tulipokuwa kwenye muhadhara. Kuna swali nimemuuliza Abdulhamid nikamhoji, hata ukimuuliza sauti yangu ikumfikia. Nikamwambia Sheikh, nataka nijue kwa nini hatuwezi tukabadilisha mfumo pale ya kuwa mnakuja mashehe 10 au 12, pepa mnakuja shehe umoja au mawili, ili watu wafarajike kuwa wanauliza maswali. Alinijibu swali, wallahi nikafurahia nalo. Amenijibu ananiambia, nahofia zana za wandugu zangu mashehe, huenda nikaja mimi nikazaniwa vibaya. Wallahi limenipa mafunzo makubwa. Unanifuata vizuri? Kwa nini? Kuna wale wenye hawakujua kwa nini aliniambia hivi, ila mimi nimeelewa. Ikiwa siku ya kilio mtu anafariki, barua inatembea, kofia inatembezwa, kila mtu na jina lake pale, tutakwenda apata kuwa zana na mambo yetu tutayamaliza. Sijui umenikubalia kweli. Kitu kingine nilipesha kupendekeza, tulikuwa tumemkaribisha sio kwa Muislamu, wawili waje watupe shukrani zao, wakanambia kweli tufikishie, tunarizika na tutakweni pamoja na nyinyi toka Afrika. Aliyofariki, kuna wale wanamjulia Mayotte, kuna wale wanamjulia Buyenzi. Aliyofariki, kuna watu wako hapo wana kinasaba na mimi katika kifamilia cha mbali katika kuwa aliyofariki mama yake na aliyofariki, yani kijana mama yake aliyomzaa kijana, mimi ananiita mkwe. Kwao ni barabara 21 namba 41 Kwa mama bingwa pale, unanifuata vizuri, kwa mama bingwa. Wakati kijana wale tulikuwa naye hapa, wakati anaondoka anakwenda, walifunga safari yeye na Kiranga, walikuja wakaniona, bana mzee, wallahi nakuomba kabisa, hapa naona kama vile mimi pamenishinda, ninaona nende kule kwa kina dada yangu wako kule, wakina Belinda. Nikamwambia hata na kule ukienda pakikushinda, mtume alihama mji na wewe kuhama sio vibaya, lakini tizama, pasi mtu atakuwa na zana eti wenda kule pene amehama amefariki kwa ulevi au kwa matatizo, zana hizo zitoke. Kifo cha yule kijana ni Mwenyezi Mungu alikuwa amesha kipanga. Kila kifo ni Mungu anapanga. Mungu awarehemu wazazi wetu na awarehemu wanayofariki na kijana wetu akiwa hemo. Yanayobaki ni siri ya Mwenyezi Mungu. Kijana alikwenda kwenye restora kula. Alipokwenda kula kwenye restora, kijana alitoka, pochi yake alikwenda akalipa chakula kwenye restora. Alipolipa ile katika kuongea, pochi ikawa imebaki pale, na kama zilikawia hizi wiki mbili, walikuwa wako katika huyo upelelezi, pochi yake kubaki pale, palikuwemo pesa. Kijana alipotoka amekwenda muda kidogo, sijui alitaka kulipa kitu au kujigusa, akasema anakosa pochi, akarudi kwa ile restora. Aliporudi kwa ile restora akaanza kuulizana na wale watu, akamwambia pochi yako hiyo hapo. Kutizama kwenye ile pochi yake akaona vitu vinaendelea, lakini panakosekana pesa zake zilikuwa emo. Alipoanza kukogotana na wale watu, unajua ndugu zetu wengine ni wakaidi, wako na ule umoja wao. Waarabu Mungu amewajalia kitu kimoja, awe ni muuaji, ila kwenye matatizo tu alikuwa kitu kimoja, sio kama sisi. Alipokogotana nao akaona nitafanya Japan, akaenda kwenye polisi. Polisi ikaje ikaanza vitu vyake. Kijana alitoka pale mwa huyo usiku, kijana kwanza Njali hayupo hapo. Yule kijana aliandikiana message na Njali, akamwambia Njali, bana, ile amana yangu ni aje, utafanya. Wakajibiana. Walipojibiana yaliyotokea Mwenyezi Mungu, uone kisi Mwenyezi Mungu amefanya yake. Leo yule kijana polisi ilikuwa iko kwenye anketo, huyu mtu alipita kwa ile restaurant akaibiwa pesa zake akafanyiwa hivi, wakaingia kwenye uchunguzi sasa, na ule uchunguzi ndio ulitoka, alhamdulillah.
Lile nishajihesabu tuko karibuni 50 na vitu hapa. Tukisema mmoja amekufa, eske sero tushinde tuchange tuna 5,000 tukamtoa mwenzetu hospitali. Sasa mimi ombi langu nilikuwa naomba kwa babu Mosi na mzee Sule. Pako association nyingi. Sasa nikasema ita association ya Black watie sheria zao na association ya Sule kwa sheria zao. Mimi nilikuwa naomba katika Waislamu na Wakristo patoke umoja wa Wakristo na Waislamu patoke umoja. Tufungue grupe kwa huu mji wetu ambaye tafariki kila umoja anatolea saero saero. Subiri mtu amekatika ndio mpite mwangu kuchukua saero. Hapana. Tufungue fuko yenyewe tutajua tuko na iftari zetu zipo.
Tusikilizane Islam, tusikilizane.
Bwana, mimi niko na message nataka acha lazimike kupaza sauti kwa sababu naona watu hawaelewani. Kuna mazingatio makubwa sana kwenye hichi kifo cha Rooney, kwa sababu ni kifo ambacho kimetuachia alama, na miongoni mwa alama ambazo hichi kifo kimeacha, mmoja wapo amekuwa ameziposti kwenye status yake kiuwazi na ushahidi ambao unaonekana kwa macho.
Alama mshazisema, mko wengi sana.
Rooney anaweza kuwa amehama hapa kama vile yani huyu mji haiko satisfy nao, na huyu mji ni sisi ndugu zake, na watu wenye wanasubiri na hii problemi wako wengi kwenye huyu mji, na kama kuna watu ambao wanadidimiza wenzao bila sababu za muhimu ama za msingi, hii tabia tuiache, tumwache kila mtu aishi kwa upande wake, liberte yake, afanye harakati zake.
Mwite kule nitakuvunjana vitu, tavunjana vitu. Mwite
Swala la kumfanya binadamu mwenzako aishi na kinyongo, aishi na probleme mpaka wengine labda waamue madecision,
ona namtolea macho.
Nasir.
sio kitu kizuri. Hii message nimeitoa kwa sababu mara ya siku za mwisho za Rooney marehemu tulikutana naye Mbisi, tuko mimi, yeye na Shakira.
Nasir.
Shakira alikuwa anaenda kumsaidia kufanya usafi ya sehemu alikuwa anaishi ili aweze kuwakabidhi nyumba.
Samehe alipendezi.
Maneno ambayo Rooney aliongea kuhusu huyu mji, Hayakuwa mazuri, maneno mazuri, na ni kitu ambacho kinabidi sisi wenyewe wenye mji ambao tumebaki sasa tufaane sisi kwa sisi. So mimi nimchukue Lebo, nimchukie Lebo bila sababu, nikikula kona namsema vibaya, nikifanya hivi namdidimiza, mpaka Lebo anajihisi vibaya kiasi anawaza akimbie. Unaona? Sasa hichi kitu tujitahidi sana sana. Ni miongoni mwa alama ambazo zilionekana. Maybe alikuwa anatamani kuendelea awe na sisi, lakini sawa sawa na message zenye Lebo aliweka. Aliandika message, ukiisoma kwa macho ni ya huzuni, kwa sababu ni message inaonyesha kama miongoni mwa maneno alisema acha niwaachie mji wenu na kadhalika. Mimi mwenyewe maneno yenye aliongea labda nisipendi kuyaongea hapa, lakini ni kuonesha alama ya kwamba tusiwanyanyasi watu, kuwadidimiza watu bila sababu binafsi. Na haya maprobleme tunayapata kwa baadhi ya vitu vinavyotukusanya. Ndio maana kama itawezekana, wazee wa mji muwe na kitu kimoja ambacho mtakuwa nacho nyinyi kama nyinyi, akihusiki na jambo lolote. Swati kama mtakuwa mnatukusanya kwa mwezi, iwe ni vya miji, kwa sababu hivi vitu vya kutukusanya, mfano mipira nini, for example mimi naweza kuwa nimeabandone mipira sawa na politiki ziko football, naona hivi vitu akili yangu haviendani, najitenga. Signification itasema haija amejitenga na watu. Mimi na sababu zangu binafsi ambazo nimeona kama haziendani na mimi kwenye mipira, nimekaa pembeni, na yangine makundi makundi hivyo hivyo. Sasa pakiwa umoja wenye hauhusishi hizi kundi zote, kama kisi unasikia Waislamu na Wakristo, kuna kitu hakipingiki, kuna wakubwa wa mji, kuna wazee wa mji, ni kitu hakipingiki, akiambatana na kitu hao wakiandaa kitu kimoja ambacho kama kisi mmetukusanya hivi hapa, hatuko kifootball, hatuko ki association, hatuko kidini, mtatutengenezea utaratibu, mtatusaidia sana, kwa sababu kuna makundi ambayo tulisha kuwa nayo tukaona kama kuna ambao wana haki, kuna wenye wana haki, kuna wana neno, kuna wenye wana neno, tunarekile ile kurekile kwetu, tuna sufuria na hizo hali zetu pembeni. Me ifikie sasa wakati nyinyi wakubwa wa mji kijiorganize, mkafanya kitu kwa pamoja, itatusaidia sana. Haya maprobleme yote yatakuwa yanapata solution. Unaona, mimi upande wangu naweza nikasema hivyo juu ni kitu chenye hatukukizingatia. Me message ile aliziposti za marehemu, dakika yake ya mwisho alimwandikia huyu jamaa kuhusu huyu mji. Mimi mwenyewe niliongea naye, anaenda kusafisha nyumba, maneno aliongea ya mwisho kuhusu huyu mji. C'est-à-dire que wewe tunabaki kwa huyu mji, les anciens ama les nouveaux. Kama kuna mtu anaonaga kabisa mimi namdidimizaga mtu fulani bila sababu, aache. Wakubwa tusaidie gisi ya kukua nao. Mwenye atakuwa hata amejitenga kwa sababu zake binafsi, usichukii. Nimejitenga football, ni vitu wenye mnasimamia labda komite, wewe usichukii mimi. Unaona, unaweza ukanitrete kama raia wa hapa, binadamu ambaye yuko hapa community yetu, haya maprobleme ya hivi yanakuwa ya saidi. Mimi naweza nikamalizia hapo.
Naam, shukrani, tumesikia hata kama tuko hapa
Kiongozi.
tumesikia, so
Salamu alaikum. Vipi hali kaka? Kwema, alhamdulillah. Za siku. Naam.
mumsikie Soso anaongea.
Okay, asalamu alaikum watu wote, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi, Waislamu na Wakristo. Mimi nilikuwa na swali kuhusu montant ya cotisation. Parce que c'est un peu triste kuona mtu anatoa 10 € ya cotisation mazishi. 10 €, tu peux pas même payer. Pole hapo mko wa véhicule, hauta payer journée parking payant. C'est pas 20 € par jour. 10 €. Mais mshida unakutana mtu anacotiser 10 €, c'est un petit peu quand même. Tulikuwa tunasema tukamate montant ya kuboa, peu importe, parce que kila mtu hapo na carte bleue c'est validé. Hautasema hauna leo uje kesho. Sisi en Europe c'est pas en Afrique. Unaweza kuwa hauna za projet, mais Quand même 50 euros ça paye, hatuwezi tukakosekana. Na tulikuwa kusema kama wakubwa tu vois wenyewe bana organiser niveau ya organisation na wenyewe waikae chini waongee, parce que kipindi moya msikilizaji, sisi wa peuple donc kiongozi unapasha kuongea mwe wenyewe unasikilizana. Kisha kusikilizana ndio mnarudilia maraia. Sisi tuko hapa kama wapepe, kila kitu utatuambia tutasema me msituambie vitu yaeleweki, tutasema tena no, parce que hizi habari c'est un peu triste, parce que ni habari zilikia 2 semaines mwe mnatoa décision yenu, surtout kama ni wa chef de quartier na wa chef de ville, mnavifanya dans 24 heures. C'est un peu rigolant, mais c'est triste. Décision gani mtatoa 24 heures? Cotisation ya usiku mwitoe usubuhi. Mazishi ni 2 semaines, mko tu mnapita TikTok. Kuma TikTok niko nawaona, ila mnakosa solution. Mko wanaume soit disant wa président, vice président, sijui conseiller, je sais pas quoi, communauté, kila mtu kuna jina yake. Sasa mimi niko hapa kwa mara ya en plus kufanya vitu vya uwezekani, je suis le premier président.